Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Katika kipindi kilichopita tumeendeleza somo letu ambalo linapatikana katika Qur'ani, tukaiona Suratul Zilzala. Sasa hivi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tuiangalie Suratul Bayyina, lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab. Mtume anasema man alaqaha ala sahibul yurqani awil awrami zalat biidhnillahi ta'ala, mtu yoyote atakayefungwa nayo hii lam yakuni, man alaqaha, mtu yoyote atakayefungwa nayo, yani lam yakuni, ukiandika kwenye karatasi kisha ukafungwa nayo katika sehemu yako ya mkono, awil basi zalatil biidhnillahi. Kama una maradhi ya viungo ndani kwa ndani, kama una vijiwe ndani kwa ndani, basi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Suratul Bayyina yote yataondoka. Au ukitaka kiurahisi zaidi, lam yakuni ukiandika kwa zafarani kwenye karatasi, kisha ile karatasi ukaidumbukiza katika chombo chako cha maji, yani kama ni sufuria, kama ni beseni, ukaidumbukiza ile karatasi baada ya kuandika lam yakuni, kisha yale maji ukampa mgonjwa mwenye tatizo la vijiwe katika tumbo lake, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akinywa maji yale tu ndani ya muda wa siku 7, basi maradhi yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yataondoka. Ukifanya hivyo kwa mfululizo, Suratul Bayyina lam yakuni iandike kwa zafarani kwenye karatasi, kisha ile karatasi itie katika chombo cha maji, kisha yale maji yake baada ya kuroana vizuri kunywa. Kama una tatizo la vijiwe katika tumbo lako, kama una tatizo la tumbo kuuma mara kwa mara, basi kupitia Suratul Bayyina Allah subhanahu wa ta'ala atakuponya maradhi yako. Hii ndio Suratul Bayyina. Kitabu ni hichi, kina fadhila nyingi sana ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dawa hizi. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni tiba ya maradhi yote. Hakuna maradhi yaliyokuwa hayana dawa kupitia Qur'ani. Usisahau kufuatilia channel yangu, usisahau kufuatilia kipindi kinachokuja, pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fuatilia mwanzo hadi mwisho wa mtiririko hizi darasa. Allah kujalie kheri mimi na wewe. Tukutane katika part nyingine biidhnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.